Bwana, mechi ya kirafiki Simba na CSKA Moscow ya Urusi, Simba anatoa sare bao 2-2. Bwana, mwana Simba, hii unaizungumziaje? Matokeo ya sare na timu kubwa barani Ulaya ambayo wengi walitegemea kwamba Simba leo angedondokea pua.
Hii ni sehemu ya mafunzo na kupata uzoefu kwa kucheza na timu kubwa kama hii. Kwa hapa lengo ilikuwa sio ushindi, maana tukombani gombe. Lakini kikubwa ni uzoefu na kupata experience kwa ajili mbeleni tuna mechi kubwa za kimataifa. Kwa hiyo nadhani Simba wamepata funzo kubwa sana. Kwa hiyo natumaini tutafanya vizuri kwenye mashindano.
Kipindi cha kwanza Simba anaenda mapumziko akiwa kashabamizwa bao 2. Unadhani ni mbinu gani ambayo mwalimu alienda kuwaelekeza wachezaji wake Robertinho kwamba fanyeni hivi ili mradi tusawazishe haya magoli?
Nadhani mwalimu ambaye ametumia mbinu ya kiufundi kwa sababu yeye ndo aliona makosa na alijua wapi panavuja, ndo dakaamua namna nzuri ya kuziba na kurekebisha makosa hayo, ndio maana yametokea yaliyotokea.
Kwa draw sare hii na timu ambayo ni kubwa wameyazidi katika wachezaji wenye viwango, lakini pia kwenye mazingira bora ya kimchezo wa soka, timu kubwa barani Ulaya ambayo inashiriki michuano mikubwa kama Europa League, UEFA Champions League. Hii inaleta taswira gani kwenye timu yenu?
Tunajivunia kwa kweli, maana hiyo ni timu kubwa sana Ulaya na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo kwa sisi tunajivunia sana, na kwa Afrika pia tumetengeza jina na title kubwa. Nadhani Simba imetangazwa Ulaya sasa hivi, naamini tutapata mechi za kirafiki nyingine duniani. Naweza tupate hata mechi na Man U.
Baada ya hii na CSKA Moscow mnaweza mkawapata hata Man U.
Yeah, hata Man U tunaweza tupate nao mechi wa kirafiki na wakizingua tunawapiga vile vile.
Wakizungua mnaweza kuwapiga vile.
Man U wakizingua tunawapiga. So Simba sio ndogo tu, kisha kucheza mechi ya kirafiki mpaka na Sevilla na matokeo yakuwa mabaya sana. Kwa hiyo Simba ni sehemu ya mafunzo ya mpira kama hivyo unavyoona. Simba is the university of football. Yeah.
Ukiangalia vipande ambavyo umeviona vya mchezo vile ambavyo ulikuwa kule, Simba hii ukiangalia baada ya kutoka kule kwenye ligi hapa NBC ambao wanacheza tarehe 18, lakini pia ukiangalia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Simba hii unaiona wapi hasa?
Mpira hutaki kuzungumzia zaidi, lakini jambo la msingi ni kurudi na kuendelea kufanya mazoezi na kurekebisha makosa waliona, kwa sababu mechi mbili za kirafiki tena za kimataifa zitakuwa na mchango mkubwa sana. Nadhani mwalimu mwenyewe ni mgeni na ameona wachezaji jinsi walivyo, kwa hiyo jinsi akiwapa morali, nguvu, lazima Simba ifike mbali.
Robertinho anabadilisha soka, wanakuambia kwamba mpira wa Kibrazili umepigwa leo hii. Ujio wa Robertinho, ukimwangalia pale Juma Mgunda pamoja na Suleimani Matola, unaiona taswira gani ya sasa katika uchezaji Simba kwenye mabadiliko hayo?
Ila mwalimu na falsafa yake, maana hata huyo Mgunda hakuwa mbaya, kina Matola hakuwa mbaya, kwa sababu ndio walioifikisha timu huyo Robertinho alipoikuta. Kwa hiyo wakishirikiana kwa moja kwa heshima na kufanya kazi kama teamwork, nadhani Simba itafika mbali sana. Ndio.
Simba itafika mbali sana. Habibu Kyombo, mchezaji ambaye wana Simba wengi walikuwa kama wamemkatia tamaa hivi. Hafungi mabao, lakini leo ndo ameisaidia Simba kusawazisha mabao hayo mawili. Kwa Habibu Kyombo, hii wana Simba mnazungumziaje kijana huyo? Maneno yalikuwa ameshaanza, labda pengine na yeye atolewe kwa mkopo kwenda timu yoyote Tanzania hii. Je, tumtoe kwa mkopo au tuendelee naye baada ya alichokifanya leo?
Kwenye mpira hakuna mchezaji mbaya. Kitu kibaya kinachotokea ni saikolojia tu ya mchezaji. Siku zote ukiwa hata mwalimu na wanafunzi wako, ukimwaminisha kuwa we unajua, kweli anajua. Mpira ni mchezo ambao unachezwa kichwani zaidi. Saikolojia ikiwa kubwa, yani ukiwa na saikolojia kubwa na morali, lazima ufanikiwe. Na hakuna mtu ambaye yupo chini. Mfano Boko, wakati ligi inaanza na ameshindwa kupata goli, mpaka sasa hivi amefika katikati ya ligi na amepishana goli moja na Fili. Kwa hiyo unaona hapo ni jinsi timu ilivyo, falsafa, morali ndio inaamsha wachezaji kucheza vizuri zaidi.
Ndio inaamsha wachezaji kucheza zaidi. Bwana, ni story nilikuwa nikipiga naye na shabiki wa Simba baada ya mechi kumalizika kati ya CSKA Moscow pamoja na Simba Sports Club, na matokeo tumeyaona ni kwamba 2-2. Simba amefanikiwa kusawazisha magoli hayo kwenye kipindi cha pili. Habibu Kyombo anafanikiwa kuiweka Simba katika sare hiyo ambayo wamechezea pale Abu Dhabi, Saudia huko. Kwa hiyo unaweza ukaacha komenti yako kwa maneno yote ambayo ameyazungumza mwana Simba tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.